Sasa ni hivi, unajua kumekuwa na mjadala ambao umeingiliwa mpaka na nimeona mpaka Ahmed, afisa habari wa Simba, alipost yani kama vile Young Africa kama wapiga watu fix hivi kwa wito wa Gift Fred kwa national team. Sio kama mmewahi kuona hiyo.
Ndio. Mhm.
Na waandishi kibao kibao hivi, influencer wengine wameingia kwenye huo mjadala na kusema kwamba Yanga kama wamepiga watu fix.
Mjadala.
Ndio.
Iko kwa uzoefu wangu mimi nimekaa kwenye klabu. Yaani mpaka mchezaji anaitwa kunakuwa na mawasiliano ya FAs na FA zile mbili na mchezaji.
Mchezaji.
Na mimi na nani na klabu.
Na klabu husika.
Na timu yake.
Mhm.
Na unapoitwa national team unatumiwa ticket ya kuja na kurudi ya national team. Kwa hiyo hata klabu inapaswa kujua kwamba kuna ticket ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa sioni namna ambavyo Young Africa wanaweza kuwa wamesema uongo.
Uongo.
Yaani based on nini?
Afu ili iweje?
Yaani ili iweje? Sawa.
Mhm.
Lakini sasa silipo mtandaoni, si linazungumzwa?
Ndio.
Watu si wanasema, na mpaka afisa habari wa timu ya pili ne kalichukua kaliweka.
Ndio.
Akasema na njia za kutafuta habari. Utafute habari tujue hapa kuna nini.
Sasa kama lina nani, wao si wana tiketi aliotumiwa, mbona hawajiweka kuprove kwamba
No, kwa sababu hiyo no, hiyo ni kwanza, ni kwanza sikuona hata sababu ya Yanga kuprove. Wana prove nini? Waona mawasiliano na FA na mchezaji wao ana tiketi anakwenda. Sasa wewe utakachokisema huku.
Shauri yao.
Sasa sisi kazi yetu sisi uandishi, unajua hapo ndo kwa sababu kuna sintofahamu hiyo, sisi tunaingia kazini. Tunaingia kazini kutafuta hii habari imekaaje.
Safi. Ndio.
Ina ukweli gani kuhusiana na huyu bwana Gift Fred. Ukweli ni kwamba yule mtu aliitwa kwenye professional squad.
Ndio.
Safi.
Unajua kwenye team kwenye team kuna kikosi cha awali.
Kikosi cha awali.
Kinaweza kuita hata watu 30, watu 35. Mwalimu wetu huyu hapa wa national team Ambrose, leo kikosi chake cha mwanzo kilikuwa watu 33, sio wakaongeza mpaka 35. Toka kwenda kucheza mechi moja sio mbili, watu wengi. Tena alisafiri na watu wengi hapa akaondoka nao. Na mwalimu mwingine anaweza kuita watu tu, kwa mfano kama alivyoita sasa hivi mwalimu wa kwetu. Aliita watu 25. Unaona, sio tukaongeza sio watu wawili, sio mmoja. Unaona? Lakini wengi huwa wanaita wachezaji wengi kwa sababu mwalimu huwa anaangalia wanavyoendelea huko, halafu baadaye wakiwa kwenye mazoezi pale ndio anasema nani na nani watasafiri, especially kama timu inasafiri. Sasa Uganda ndio kucheza Niger. Kwa hiyo kwenye professional squad yule bwana yupo, na nikaongea na mwandishi wa habari wa Uganda akanithibitishia kama bwana huyu kwenye kikosi alikuwepo na mazoezi yamefanya. Ushanielewa? Sasa kuna kitu kimoja tu ambacho kinazungumzwa sasa tofauti, na kama nafikiri si ni vijana wamepewa script sijui au wamejiongeza wenyewe, ni kwamba sasa inazungumzwa kama Fred ameachwa kwa sababu ana majeraha. Na mimi nikataka kujua kweli ana majeraha? Jamaa akanambia no, hapana, mimi nilikuwa nahudhuria mazoezi. Bwana alikuwa anafanya mazoezi tu, lakini hakukuwa na majeraha yoyote, isipokuwa inaonekana mwalimu amechagua tu kikosi ambacho yeye hajamjumuisha
Ameona hawezi kumtumia kwa muda huu.
Kitakachoenda kumpa matokeo.
ya kwa muda huu. Na ukiangalia, unajua mimi nilikuwa najiuliza wale wanaoingia kwenye mjadala Uganda the Cranes kwenye chapisho lao wameandika final 23 man squad to face Niger. Yani kikosi cha mwisho cha watu 23 watakaokabili Niger.
Mhm.
Sasa kama ni kikosi cha mwisho, sikuwa na kikosi cha awali, it is automatic.
Ndio.
Unapokuwa mwandishi unapaswa kujiongeza.
Sentensi tu ile
Ile
Jiridhisha.
inakupa majibu.
sentence peke yake inasema kama this is final.
Ina maana kuna
Kulikuwa na watu huko nyuma. Then unaweka unatafuta sasa huko kujua kwamba nani hao walikuwa wangapi.
nani nani.
Ndio.
Na kikosi kinachotumiwa tiketi ni wote wanapoitwa kwa pamoja. Kwa Fred alikuwemo mle. Sasa kumuona mwandishi naye ameandika hivyo, yani mimi nakuwa nashangaa nasema
Ndio.
Na waliiweka kweli mtandaoni.
kwamba yani watu wanatumia nini?
Yanga matapeli, si Yanga waongo.
Watu wanatumia nini? Kwenye professional squad huyu mtu yupo. Sawa. Hii imeandikwa kabisa final 20, 23 man squad to face Niger.
Ndio.
Maana yake kulikuwa na ya nyingine huko.
Mwanzo.
Sasa mtu anaamua kupotosha tu.
Mhm.
Kwa makusudi na kujenga taharuki, na unajua
Kwa makusudi kabisa.
Isiyo na lazima.
ilinitia wasiwasi sana nilivyomwona Ahmed ameibeba
Amepost.
Kijana wako kutoka nyumbani.
kijana wangu mdogo wangu kutoka ardhi ya kifalme kabisa.
Ndio.
Tena yule anatoka Mahuta
Ehe.
Mahuta.
Wow.
Shimoni.
Kwenye kucheza mdhobe.
Haikunipendeza. Kwa hiyo kusema ukweli, Yanga hawajampiga mtu yoyote fix. Unaona?
Kweli.
Wamefanya tu kiutaratibu kabisa kwamba bwana hili jambo ndivyo ambavyo walitakiwa kuwa, na nimependa Young Africa wamekaza ukimya tu. Mimi mnahangaika nalo huko mtandaoni na nini.
Wanaendelea na mambo yao.
Sio kama jamaa zangu wanasema huu uongozi uliopita huyo, sio huu.
Yaani sasa kwenye kuna kiemoji kile ambacho mtu anaweza kama umemtumia jambo afana time na yeye kiemoji kinafanya.
Yani hana habari.
Yaani endelee na mambo yenu, sina habari.
Lakini unajua ni kitu ambacho vijana wanapaswa kujifunza.
Ndio.
Wanapaswa kujifunza kwamba tuna namna za kutafuta habari. Ukisikia habari usikimbilie kwanza, itafute, ijue, afu ije uiseme.
Mm.
Unajua watu washabiki wakicharurana, waachie wao waendelee
Mm.
Waache.
kucharurana. Lakini wewe kama mwandishi unapotaka kulitumbukia jambo, unapaswa uwe umelifanyia utafiti kidogo, uone kwamba okay, hiki kikoje, hiki kikoje.
Wewe usiwe sehemu. Ndio.
Ukijiridhisha, toka mtandaoni, sema kwamba bana, hili jambo limekaa namna hii. Yaani watu wanatengeneza uaminifu kwako kwamba bana Swebe bwana akishafanya hivi, akishasema hiki, kinakuwa ndio chenyewe.
Chenyewe.
Kwa hiyo
Chenyewe.
mabingwa wa nchi Young Africa hawajatia fix.
Hajawatia watu changa la macho.
Alafu pia kuacha kwenye kikosi cha wachezaji wengi ni kitu cha kawaida tu, cha
Ndio.
Kweli.
kawaida kabisa.
Kweli.
Kama kuna wachezaji wengi wameachwa, alafu kizingatia Gift tangu amekuja hapa amecheza jumla dakika 90 nafikiri. Amecheza dakika 45 za mechi ya maonyesho na Kaizer, akaingia hapa katikati sio na wale Djibouti wale Asas, unaona?
Mhm. Ndio.
Wakazuia zuia pale. Baada ya hapo mechi za kimashindano zingine Tanga kucheza, KMC sio na JKT ya kucheza.
Hakucheza.
Kwa moja kwa moja inawezekana pia kiwango chake sio kile ambacho mwalimu amekizoea.
Sio.
Kwa anapokuita kwenye timu anakuassess, akifanya assessment anaona labda huyu amepungua, labda anakosa kucheza.
Ndio.
Lakini pia walimu wanakufuatilia huko uliko, na mwalimu wao ni Micho, ashawahi kuwa mwalimu wa Young Africa. Kwa anajua watu hapa, anajua ana marafiki, anaangalia bwana mchezaji wangu leo kacheza, anaangalia mechi pia. Sisi tunaonyeshwa na Azam TV, sio nini.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo anafanya hizo assessment yeye mwenyewe. Akija pale na kuangalia anaona bado, anasema lazima walimu wakubwa wale wakati mnaondoka atakwambia au anapokuacha atakwambia yes, uchezi na nini, fanya hivi.
Kafanya moja mbili tatu.
Anazungumza na walimu wenzie, mimi nataka nimtumie huyu mchezaji awe anacheza, naomba umpe nafasi.
Ndio.
Hata hao akina Mrucho wanafanya, sio?
Unamuonaje? Ndio.
Kwa hiyo vijana wapaswi kuhangaika, yani kukurupuka kwenye kutoa baadhi ya mada.
Ili mradi tu kwamba kuwe kuna habari.
Yep.
Hivi jemedari Gift Fred na Gift Macha wana undugu?
Gift Macha ni Mchaga wa Rombo, sijui Mashati sijui huko, na Gift Fred yes ni Mganda, hawafanani hata kwa rangi.
Kuna umri maalum wa kwenda kuangalia mpira kwa viwanja vyetu hivi vya Tanzania? Yaani watoto wanaruhusiwa kwenda kuangalia, kwenda uwanjani?
Hapa Bongo. Hapa Bongo bwana kuna watoto.
Mimi nimeenda na Prem mwenye miaka 5.
Wanaenda tu.
Hata miaka miwili watu wanabeba watoto wao miaka miwili wanakwenda nao.
Wanakaa, wana maeneo gani ya kukaa au wanakaa tu vururu?
Hawana bana we, hawana.
Hakuna.
Na wazazi wao.
Swebe umeraise kitu kizuri sana.
Na hicho ni jambo sahihi jemedari, kutokuwa na sehemu yao maalum kama
Kabisa.
Sio jambo sahihi, lakini pia wazazi pia wanapaswa kuangalia afya za watoto wao, kwa sababu pia
watoto.
Yes.
kwenye wenzetu walioendelea, unajua pale kuna makelele mengi, makelele, masauti ya watu, kuna siku zingine unakuta na muziki.
Lugha pia.
Sasa ukimwona mtoto mdogo kabisa, wenzetu wanaweza kuna mtoto mdogo lakini unamwekea vile vidude vya kuzuia makelele asile, ngoma yake ya sikio bado changa.
Lugha.
Lakini pia ukiona na watoto wadogo pia lugha, yani kuna
Afu linaweza likatokea.